Sakho. Aisee, itakuwa balaa, vita itakuwa kubwa.
Hiyo imeisha.
Lakini wanasimba wenyewe mmeonekana kama bado hamridhiki hivi na safu ya ushambuliaji kwenye klabu yenu. Lilitokea swala la Manzoki, watu wakatikisa, wao anatambulishwa upande wa pili. Wana Simba mmeonekana kucharuka sana, na kama bado mnataka uongozi uongeze mshambuliaji, kwani mzungu fili hawatoshi?
Tukae, hizi habari za vijiwe vya kahawa wanazozisikiliza ni nani? Moses nani?
Umetisha baba, umetisha.
Manzoki. Manzoki ni mchezaji wa Simba. Yaani yeye mwenyewe anataka Simba.
Hatumuoni uwanjani, lakini
Wale wakule ni jeresha tu, tunasubiria anamaliza mkataba wake, bado miezi miwili Simba inamsajili. Manzoki mwenyewe anataka Simba. Wale waloenda kupita kule wakajua labda watampata, hakuna. Na unajua kwa sababu gani? Labda nikwambie tu, wakati Manzoki anacheza AS Vita, Mayele alikuwa anasugua mbao, anamsubiri yeye aumwe au wafanyaje ndo acheze. Manzoki alikuwa ndo kikosi cha kwanza. Kwa hiyo wao wameona huyu zaidi. Kwa hiyo wakae waje nani, Manzoki anakuwa mwekundu.
kweli hizi za ndani hizi unatoa.
Nakwambia hiyo wazi kabisa, sio za ndani, ziko wazi, habari ziko wazi. Wana Simba na waondoa hofu.
Imeisha. Hiyo imeisha.
Manzoki haendi utopolo, Manzoki hachezi utopolo. Tutakuja kuambiana hapa kama watampata. Si unajua wale wazee kidogo wananiu wanataka kutuvuruga, ndio maana una wengi mara unaona wanamkandia mzungu wanafanyaje, lakini Simba sie tunajua Manzoki ni Simba.
Imeisha hiyo. Imeisha hiyo.
Kiwango hiki cha Simba kinaenda mikoani, kwa sababu mmeanzia nyumbani mechi zote mbili, mkienda mikoani mtakuwa hivi?
Imeisha hiyo. Hiyo imeisha.
Si unakumbuka viwanja vibovu vyote vimefungiwa, au hiyo we hujui? Simba ukimweka kwenye pichi nzuri lazima ule minyama minyama ya shawarma lazima zitapigwa,
Yaani hiyo imeisha.
Mlienda Kagera kule,
viwanja vyote vizuri.
Nyeupe.
mlienda Kagera kule, picha nzuri.
Wewe unasema enzi mzenga hii sasa hivi Simba wakati huu anataka akachukue shirikisho, au umesahau wewe? Simba si alikuwa anashindana kule, anataka akachukue shirikisho. Kwa hiyo anakwenda wachezaji wanananiu, akili ipo kule. Sasa sio hii sasa hivi kikosi kila mtu moto, kila utakayemgusa moto. Wewe unataka ile ya kule ambayo alikuwa hata nani unamweka Ilamfi anacheza.
Kwa sasa hivi mambo tofauti kabisa
Kila utakayemgusa moto. Simba hamna mchezaji mbaya, kila unayemwangalia moto. Labda wewe uniambie nani mbaya?
kwenye kikosi cha Simba.
Nani mbaya? Unamuona Habibu Kiyombo yule, lakini anapangwa, watu wenyewe wanashangaa, huyu ndio Kiyombo, mbona kabadilika? Unakaa unaweza kukaa ukamfananisha na Fili. Kila mchezaji ni mzuri. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda tutafanya makubwa makubwa sana.
Watarajie nini sasa neno lako kwa wana Simba? Wengine wamekuwa na wasiwasi kuona labda bado Simba hawezi kufanya vizuri msimu huu.
Hao wenye wasiwasi waondoe shaka tu, watumbukize imani. Simba hii tunaenda kuchukua kombe na tunataka tujitahidi kabisa, tujitahidi kabisa, tuwe na magoli mengi, na ikiwezekana hapa tunapokwenda mbele itakuwa si tumekuja 3-2, tutakuja sasa 7 7 7. Unaweza kushangaa ligi tunamaliza Simba ana goli 100.
Hiyo imeisha. Imeisha hiyo.
Kwa hiyo ukae kwa ubora wa wachezaji wetu. Si umeona yule Chama alivyo, walimsimanga na nini sijui Chama sio Chama yule alivyorudi hivi na hivi, wamekaa Chama lakini umpe nani, kaanza kufananishwa na watu wengi, sijui Aucho, sijui nani, sijui nani. Sasa hivi wanamfananisha na Azizi Kinyambi. Tutaona mambo, ligi si inaendelea. Hao wote washavunja ungo, sasa wanamfananisha na Azizi Kinyambi. Tuendelee, kwa sababu wana Simba wote wameona timu yao ilivyo. Timu yao umeona kila siku inavyokwenda kasi inazidi. Leo mpira umepigwa vizuri, watu wamefurahi, minyama minyama ya shawarma. Umeona pasi zinakwenda zinaondoka.
Sawa sawa.
Tumekosa magoli mengi sana, lakini light yale magoli mengine tungepata, basi leo Kagera alikuwa anakufa hata 4.
Kipi kimewafanya mkose wakati mna mzungu pale? Kipi kilikuwa kinawafanya mkose?
Kwenye mpira kawaida, unajua yule mzungu angekuwa anaanza dakika 45 za kwanza wakati timu inatafuta goli, Sakho hajachoka, Chama hajachoka, basi yule mzungu angeweza kuondoka na mpira. Na hii kila siku nakwambieni, lakini ameingia za mwisho amefunga goli gumu gumu ambayo wachezaji wote wale umewaona waliokosa ni mepesi sana, lakini yeye amefunga. Kwa hiyo ina maana kwenye mzungu karibu watamuelewa. Wao wamuimbe na sisi tunawasaidia kuimba. Ndio maana unasikia ukolete mzungu, wala haina shida. Asizani sisi tunachukia, tunafurahishwa na mzungu. Mzungu atawafanya mengi. Unamuona hata mpira ulivyotoka, waandishi wa habari wengi wameenda kupiga naye picha.
Kwanza hebu tusimulie, ulijisikiaje baada ya kuona mzungu huyo huyo anaenda kufunga lile goli?
Kujisikia lazima nijisikie vizuri kwa sababu mimi najua mzungu atafunga.
Ile moment ulivyokuwa uwanjani pale yani.
Najua tu. Ujue leo baada ya kushinda goli moja sie tukawa hatujaridhika. Kwa hiyo kwa kuwa hatujaridhika tukasema hapana, Lazima tufunge lingine. Kwa hiyo timu ikawa bado inasaka ushindi. Hatujakuwa sie kama wenzetu ambao wakishashinda wanaenda kucheza gombania goli golini kwao. Sie tukiwa tunapiga pasi tunakwenda mbele kuwashambulia watu, na hatupigi pasi tukarudi golini kwetu, hapana. Ndio maana umeona mzungu akapata nafasi akafunga, lakini kuna nyingi ambazo zipo, na hawa wamshukuru tu mwamuzi, kwa sababu kuna mpira mmoja mtu karusha, mwamuzi kasema offside, lazima nikainua kibendera. Ina maana mambo ya wapi? Mpira haupo hivyo. Hamna mpira unaorushwa ikaonekana offside. Ina maana alitupunguzia kitu pale.
Nyie mmefunga huku na wao kule wameshinda, na Mayele katetema. Unaionaje ligi? Wao wanashinda, nyie mnashinda.
Ukisema wao wameshinda Mayele katetema, lakini huku msemi Moses Phiri kafanyaje? Phiri amalizaje? Mayele anamaliza. Phiri amefunga, ana goli 2 sasa hivi. Lakini na wao kule wana goli 2. Labda nikwambie kitu ambayo nyinyi hamjui, labda leo nikwambieni. Ujue Yanga hadi sasa hivi ana mechi 4 aliocheza kutoka Yanga Wananchi. Ana mechi 4 lakini ana goli 2. Ukiondoa goli alizoshinda na alizofungwa, ana goli 2. Sawa, lakini Simba ukiondoa alizofungwa na alizoshinda, Simba ana goli 6.
Toka Simba Day.
Labda nikufafanulieni, hamjui.
Twende kazi.
Yanga amecheza mechi ya kwanza amepigwa 2-0. Akacheza nyingine akashinda 2-1, akatufunga sisi. Sawa sawa. Akacheza mechi ya tatu akashinda 2-1. Ina maana ukitoa zinakuwa alizofungwa 4, alizoshinda 4. Ukihesabu ya leo anakuwa ana 2. Umeona? Lakini Simba alivyocheza ameshinda 3, alishinda 2, umeona? Alafu akaja tena Umeona?
5.
Kwa hiyo Simba tuna goli 6, alafu wao wana goli 2.
Simba si mna goli 5.
Tukija kuanzia Yanga Mwananchi hadi leo, yani wao Mwananchi Simba Day hadi leo kwenye mechi zetu tuliocheza, ina maana wenzetu beki zao pakacha, yani unapata hivyo kwa sababu haiwezekani eh?
Lakini mmeshindwa kuzipita hizo kwenye ngao ya jamii.
Zipi? Si ndio mpira ulivyo? Alafu dabi ujue ukikaa ukiongelea dabi sisi tokea Yanga madunduka, Yanga ya kina naniu, ya kina Moringa, PS Machine, Patrick Sibomana, kina Ipe, tulikuwa tunawafunga kwenye ligi, yani kwenye ligi walikuwa wanatusumbua. Kwa hiyo kwenye dabi huwezi kusema kila mtu, sisi tunatoka wana Simba tunajua leo tunaenda kumkunyuga 5, lakini zile 5 hatuzipati. Kwa hiyo kwenye dabi Mungu nayo anakuwa upande wao, kwa sababu wazee wote wanaomba dua. Umeona? Kwa hiyo zile 5 sisi hatuzipati, lakini tunakaa sasa tunaangalia msimu huu litakufa jitu.
Bora kama unatisha watu.
Mimi nakwambia, sina kwambia.
Jeuri unaitoa wapi Mzaramo?
Nakwambia kwa sababu si unaiona timu ilivyo. Timu unayoiona inayocheza, ukiangalia kina Banda, kina nani wote washakuwa kwenye ubora. Yaani kama tulilea malazi hapo mwanzo, sasa wachezaji wote washaamka, wanataka kufanya kazi. Ukimwangalia Banda unasema je, ni mweke nje kasi alionayo. Ukimwangalia Sakho, kasi alionayo ni mweke nje. Lakini mwangalie Chama naye. Unaona Moses Phiri muda anaocheza mdogo lakini anatia kamba, anayojulikana anatia kamba Mayele tu. Moses Phiri ana mechi 2, ana goli 2, lakini zote hakumaliza. Sasa fikiria akimaliza. Sasa siku kocha labda akae amke vizuri akasema 9 mzungu 10 Moses Phiri. Winga Chama, winga.